Eyes that woman begging for help. Nilimuona.
Exactly.
Nimeona akikimbia alete vitu zangu.
But unakumbuka at the end alisema aje, utanitafuta. That's what she said.
Ai. Boy, nisaidie please, nisaidie.
Ebu relax. Cool down. Sawa.
Nisaidie tu please.
Ebu cool down tafadhali. Sitaki tuanze kesi zingine hapa tafadhali.
Nisaidie boy please. Nisaidie.
Cool down. We are going to solve this. Tutajua venye tutafanya hizi maneno. But one thing yenye sielewi, mumeongea na Waheto after that?
Nini tena wewe? Tatu jaotokea nimekataa.
Na huyo Naomi alikupigia simu?
Sasa sitaki story zao mimi. Nimekaa.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, thank you so much for the subscriptions. Kama kawaida niliwaambia tuna grow. Na we are on road to 50K subscribers. Tuko 32. So tuendelee na hiyo pace na by the end of the month kama kawaida tutakuwa tumegrow pamoja, si ndio? Na the moment you unaingia kwa comment section, you find someone saying that we grow together, like their video, like their comment, go to their channel and subscribe there, yeah? And inshallah tutagrow pamoja. Na kama kawaida mkiniona niko kwa streets, I'm here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na leo najua mnajua this gentleman seated here and siwezi sema mambo imekuwa mzuri kutoka tuachane na yeye. Things have worsened according to what I know or what I've heard, but I'll give him time at least hata tusalimie, atuambie sababu yenye ametuita akatuita hapa na shida ni gani. So utatusalimia kidogo Wakaniaru. Say hi to our fans.
Wasalimia okay. Habari zenu. Okay. Sijakuja hapa nikiwa nimefurahi.
What's the problem?
So it's not a good thing. I'm not in that mood, but habari zenu, it's okay.
Yeah, they are fine.
So kuna shida hapa na shida si kidogo.
What is the problem?
Mambo imechemka vibaya sana. Okay, I think kuna hata nashindwa niongee aje na nimekutafuta sana sababu kuna mambo ili change sana kutoka ile time tuachane na wewe.
Okay.
I was so, so excited juu nilikuwa nimeshapata vitu zangu nikifikiria, and that is what I thought. Hata kuna time inafika najiuliza, do you know this woman apart from what you did, what you presented?
Which woman? Which lady?
Huyu mbi yangu huyu demu wangu huyu mdogo huyu muona mahali Waheto, I'm talking of Waheto.
Demu yupi? Waheto, okay. Mimi simjui. I don't know her.
Are you sure?
So, naweza kuwaje namjua?
Nafika mahali hadi wewe nakushuku sasa. Okay, umenisaidia sikatai, but naweza kuwa na kushuku juu things are flowing like you know what is going on and like sometimes naona kama wewe ni Msamaria lakini ai,
Unanishuku. Okay, what's the problem? Mimi nimeingilia wapi na shida zenye zimekupata? Si ulipata mali yako?
Wewe unajua jina langu.
I've seen you with the documents here. I don't know what is happening.
I think I sent you some little cash last time, si ndio?
Uh-huh.
Si ukaona jina langu vizuri?
Yes, yeah.
Angalia hizo papers. Angalia vizuri.
What's wrong with the papers?
The name that you found in my phone, is it this name? Hii ni jina yangu hii? Hmm?
Okay.
Hiyo ni jina yangu? Hao ni majina yangu? Mimi na okay, fine. It's okay.
Okay, hizi documents kumaanisha si zako ama ni za nani?
Si zangu, si ati si zangu. These are fake papers.
Ni zako. Like
You know, the same documents in fake.
So these things are not hizi si nini?
They are not genuine papers. Whatever it is, it's not genuine.
Hizi ni fake papers.
They are not genuine.
But I thought uliangalia tukiwa na wewe.
But oh, where to imagine, I don't know what happened to my eyes.
I saw my everything. I saw like it is true. I was like it is that I was excited because unaona. So They are not just, these are just photocopies.
These are not original papers. Okay, so after how did you come to know that? Me, I thought the baby checked the papers they were nini.
Okay, what happened is na nataka usikize kwa makini sana cause mimi naona like you are also biased because you are there when everything was done. Ulikuwa hapo nikipewa kila kitu, but how did I find myself with fake papers?
So I'm supposed to be responsible.
No, I did not say that.
Unajua okay, Wakaniaru.
I'm sorry for that. I might be sorry.
Unajua uko na najua kitu cha kwanza.
Okay. Maybe I may overreact because it's not okay with me.
I understand that. I understand. And nataka ujue kitu moja. When I bring someone to this platform here, I'm here to help you the way I can. Mimi kuangalia nijue whether this is your name or are they original or not, I expected you would know better.
I don't know what blindfolded me. Niliona kile kitu ikiwa sawa. See, I just checked the papers in front of you and the daktari.
Wewe uliangalia makaratasi na zilikuwa yeah.
Or is it a forgery between the eyes or the doctor or whatever? I don't know. Na nilikwambia stories za hii unasema daktari.
Usianze Kusema stori za daktari. Ulisaidiwa ukapata makaratasi, but umepata makaratasi zako ulipatiwa fake.
Imagine, to your surprise, Wakati nilifika nyumbani, okay, I didn't go straight home, eh?
Who is to be blamed?
There was a friend of mine at the golf course somewhere before town. So nikapitia hapo tukakaa na yeye. And then before I left, before I Left with a friend now, there were two ladies, suspicious ladies, but of course I did not go with them.
Before utoke huko.
They were just around us there. So by the time the evening party and all that was over, then I collected my papers and went home.
Mulienda na Waheto ama hukuenda na Waheto?
Waheto tulienda na yeye tukapoteana kwa njia, tukakosana.
Nataka ukuwe honest with me. Sawa.
Tulienda na yeye but sijui ni nini mimi. Something is terrible with me.
So we unatakaji? These are fake papers.
Mimi nataka aje?
What do you want?
What I want is mimi kile kitu kama either tulienda na yeye ama hatukuenda na yeye, hiyo sio shida yako.
Okay.
Yeye ni mtu ako kivyake, bora hajanileta, sijakuja hapa kwa sherehe ama kufurahia. I lost almost everything before I recovered the fake, si ndio? You heard my story very clearly. Mimi nikakuja nikasema vile kuko na we just agreed that you'll help me. So mimi kile nataka ni uelewe hii story kwanza.
Okay, try to make me understand.
Ni kama uelewi.
Nielezee nielewe.
Huyu mwanamke unasikia anaitwa Waheto ni wangu. And hata saa hizi na confess ni wangu because we have so many things, we have so many attachments together. We have so many ties together. Tumetoka, tumefanya mambo mingi na yeye. Mimi kile nilisikiza hiyo story, na that's why nakwambia ni kama husikii hii story vizuri. Huyu anti yake huyu ndiye anapumbaza nani?
Hiyo tunajua.
Si unaelewa?
We all know That.
So mahali nilienda na papers cause I saw the papers were original tukitoka hapo kwa hiyo kikao. What happened between here and the golf course where I stopped? I don't know what happened. Either the papers were exchanged, either alifuata huyu Waheto akaanza kumshawishi, I don't know, through the phone. So kile nataka ni hii sasa. Umesikiza story yangu?
Na kusikiza ni nataka nikuwe niko very sure.
I don't- sioni ukinisikiza.
Na unajua what you're telling me.
Nisikize, Surely nisikize.
Wakaniaru. Unajua kitu moja uko nayo ni anger issues. I want you to control that. Unajua kama okay, listen.
Okay, you want Me to control my angers. You think
Unajua shida shida ni moja.
Wewe Wewe unajua venye nimepitia mambo nimepitia.
No, no. You came because I was the only person who can help you, right? Mbona hujaenda kwa watu wengine? But ninakuambia unieleze. See, I'm listening to you. Mimi nakusikiza. Na umesema these are fake papers. I have to check. Like I have to double check and see whether it's true whatever unasema. That's why I'm checking the papers.
How long do you think this will take me?
Okay, the papers si original.
Nataka kuniambia Eh?
Hizi papers si original. Eh, Mister, mi si tafadhali.
Okay, Okay, I have a okay, mimi mahali nimefika mimi si mjinga, sawa? I know how to do things and I do other things greater than these ones. I can do even things outside this country. This is a very small issue. Because there is a mix of this doctor. Nataka tutumie daktari sasa. Mimi kile nataka unisaidie.
Last time si tulitumia
Umeniuliza, nataka nisaidike aje? Nataka huyu daktari niona kama anaweza saidia.
Uliona kama ama alikusaidia?
Alinisaidia.
And?
Because I saw some reactions. That is why I was even taking the video of that mad woman.
Okay, daktari anaingilia wapi hapa sahi?
Daktari nataka aje akuje tumuinvolve sasa tena, atuambie ni mahali gani nilikosea ndio nisipone kabisa, nipate vitu zangu. Kama kuna mahali maybe sikufanya vile angetaka, I will do that again, again and again. What I want to do this, I want to get these papers as they were when I saw them. What happened did not happen wakati tulikuwa na nyinyi. It is between on my way home. Na hapo ndio nilikuwa sijakwambia vizuri. Kwa sababu mwanamke tulikuwa na Waito. There were two other suspicious ladies when I stopped at the golf course. We had some drinks, we had some little time. So I think, if I am not wrong, when I came back to my senses, the original papers were not here. So kuna venye naona pale wale wasichana wawili.
Okay, hawa wasichana wanajua Waheto?
Sisemi kama I don't know.
Hawajui Waheto. Atu wako na sisi hawako wanajua tuko na
But I saw her giving hearts to them. So unaona, so mi hadi sijui hasa ni nini inaweza kuwa ilifanyika juu tukitoka hapo mahali tulikuwa na wewe, si ndio? Tulikuwa na vitu zangu zikiwa safi.
Ama ulikuwa mlevi?
Okay, nililewa kidogo kidogo tu ile tu, lakini mbona nikifanyike hii yote kwangu? Shida ni nini Wambui? Mimi shida yangu ndio gani? Maanake sielewi kutoka tuanze hii story, wakati tulianza story na hapo tu na huko tulianza hiyo story, hiyo mambo imeenda mrama kila mahali. As we speak, I cannot even work. I cannot do my what I always do. Vitu zangu zimesimama. Shida yangu inaweza kuwa gani? Si unaweza nisaidia tu Wambui, please.
Okay, first of all, Sijakata kukusaidia.
Nisaidie tu please. Nisaidie tu ka, okay. To me naweza kuwa maybe sikuelewi ama sijielewi. Ni nini? What is the problem? Yani niambie tu. Ni wewe sielewi ama ni mimi sijielewi?
Hakuna mtu aelewi mwingine hapa. What is kitu iko
Mimi nilikuja hapa nikitafuta usaidizi, si ndio?
Yeah.
Na tena ni kama hii mashida ni kuzaana inazaana.
But unajua mtu ndo anajileteanga mashida. First of all, nataka ujue hivyo.
Hey.
Kitu cha kwanza Ulifuatana na Waheto.
Nilijiletea.
Even after me telling you usifuatane na Waheto, ulienda ukafuatana na yeye.
That is why nilisema leo sitaki mahali na ako karibu na mimi.
But mzee, unajua shida ni wewe Unajile these papers were legit.
Mimi nitaki kusikia tu.
Wewe ulienda ukabadilishiwa ama ukapatiwa papers zilikuwa
I saw them, I can assure you zilikuwa legit. What happened on my way, I don't know. Kwani kuna mazingaombwe kwa mifuko yangu, Wambui?
But for sure you know daktari alifanya kazi yake.
Please. Lakini nataka tu unisaidie. Once and for all. I'm begging you, please. Saidia mimi. Hii mambo initoke tu. Tunaweza fanya aje? Niambie. What can we do? Niambie tu.
The only person unajua anaweza kusaidia hapa ni daktari, no one else.
Daktari ule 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 tulipata.
Ama if you don't unajua kitu moja,
No, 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 sina shida na daktari. Daktari alifanya kitu yake.
Let me tell you, if you
Daktari niliona, unaona, I saw with my eyes that woman begging for help. Nilimuona.
Exactly.
Nilimuona akikimbia alete vitu zangu.
But unakumbuka at the end alisema aje, utanitafuta. That's what she said.
Ai. Boy, nisaidie, please, Nisaidie.
Ebu relax. Cool down. Sawa.
Nisaidie tu please.
Ebu cool down tafadhali. Sitaki tuanze kesi zingine hapa tafadhali.
Nisaidie boy, please. Nisaidie.
Cool down. We are going to solve this. Tutajua venye tutafanya hizi maneno. But one thing yenye sielewi, mumeongea na Waheto after that?
Hatujaongea, nimekataa.
Na huyo Naomi alikupigia simu?
Sasa sitaki stori zao mimi. Nimekaa peke yangu. Hata my phone imekaa off sana. Nimefungulia nikienda kukutafuta. So wewe unataka tufanye aje?
How about your family? Does your family know about this?
My wife
Bibi yako anajua hii maneno?
Eh, huko hakuikaliki.
Namuona ananisuspect lakini aniambii ni nini.
So hajakwambia anything?
Hajaniambia anything.
Umeenda nyumbani kwa bibi yako ama hata hujaenda?
Nimeenda nikatoka cause nilikuwa na shughuli nje bado.
Hey.
Lakini mbona tunaweza solve hii kitu bila kuingiza bibi yangu?
Kwa nini hutaki tuingize bibi yako? Hautaki bibi yako ajue uko na ulikuwa na wanawake wengine huku nje?
Sasa Ai, tena. Sasa hii itanibomoa mara ngapi hii kitu?
Okay, we are here to solve things.
Can you keep my wife away from
Ni sawa. She's out of this. Kama hivyo ndivyo unataka. Mimi hata uliona kama nilimpigia simu. I did not call your wife. 'Cause it's not in my power to call her nimwambie kitu inaendelea. Na sifurahii wakati nimejaribu kufanya venye vyote ningeweza kukusaidia, alafu all of a sudden mambo inaenda ina happen the way it has happened. I'm not happy. It's si furaha yangu.
Sinisaidie basi, just help me. Mimi, I want to get out of this. I can even take a holiday and go out kidogo, nikae nje tu kidogo ya hii mambo. Why can't you help me once and for all to deal na hawa mashetani mara moja?
We mzae, tafadhali, mimi kitu naweza kuambia ni usikienge tu maneno. So anyway, I'm not blaming you. You had your reasons to why you went with huyo msichana. You had your own reasons. Sawa sawa. Na the only person mwenye nimekwambia hapa anaweza tusaidia ni daktari, of which sijui kama hata atapatikana ama hatapatikana.
Nitafutie daktari please. Please, I beg you, nitafutie. Kenye atataka nitampea. Pia wewe, I'll compensate your time.
Because you know I'm using a lot of time kufanya.
Please. I know.
But sikatai mimi I'm here to help you.
The first time I told you I can pay you. Si ulikataa?
No, wachana na mambo ya kulipwa. Hatuyuko hapa juu ya pesa kwanza. Nataka kwanza upate vitu zako.
Na mbona usiletee daktari tu anisaidie tu, na nilijaribu kukuambia sina njia yoyote ya kusaidika.
Tupate tujue ni ukweli.
To deal na hawa watu nipate vitu zangu niwaondokee. This time I promise you, hata waito staki. I swear simtaki tena.
We. So ulienda bank waka ama wewe ndio ulikuja kurealize ama what happened?
No. Nilikam kurealize mimi mwenyewe nilienda kuangalia papers zangu nikifika kwa nyumba. Niko na nyumba nyingine mahali lakini si ya wanawake, hiyo ni yangu. Na thingira wa muthuri.
Wanawake watakumaliza mzee.
Sisemi mambo na mwanamke.
Okay, ehe.
Ndakũra nĩ ndĩ thingira wakwa.
Ni sawa, ni sawa, no problem. Aha, what happened?
Unaelewaga Kikuyu wewe?
Nakusikia, nielezee.
Mwanaume mũndũrũme no mũhaka ũkorwo na thingira Ũrĩa ũthiaga ũkahoreria meciria maku.
Ni sawa.
Nĩho ndakorereire ici nĩ takataka hatirĩ kĩndũ. Ũrenda atĩa?
Niongeleshe Kiswahili tafadhali.
Nũkũndeithia? Unanisaidia? Okay. Are you helping me?
If singekuwa na kusaidia singekuwa nimeketi hapa sahi.
So then why are you wasting time? Si
I'm not wasting your time. Unajua kitu ya kwanza, hiyo impatient, you're very impatient by the way. Na hiyo ndio inakukula. Very impatient.
Oh, you want me to sleep here and start shouting to everybody I have problems and have a lot of time telling people what I'm going through? I'm not as simple as you think, Wambui. It's only that I'm big. I know the importance of those papers. Mimi sio ti hiyo duni vile, but ni vile tu nimekuwa mwisho.
Mimi sikublame na sikublame kwa that. You might not be You might not be in your right nini.
Situation is hard. Could I be your husband? Could you understand me doing all this?
Unajua kitu ya kwanza nataka uelewe. Mimi si uko hapa ati kukublame.
Sawa, okay.
Unaelewa?
Sawa, niambie.
Na nimesema unafanya vitu na reasons. Sawa? But nataka ujue one thing. Staki ikae ni kama we are going back and forth doing the same thing. Sawa sawa. Whatever happened happened. Na ningetaka sana kujua after mmeenda Naomi ako wapi? Kama mlipatana ama kama hamkupatana. Juu obviously mlikuwa na Waheto. How about Naomi? 'Cause Kazi si mko pamoja, obviously kumaanisha you had some documents in that office, si ndio yenye mnafanyia kazi, kumaanisha you went there ama hukuenda?
I did not. Nilienda. I was there 2 hours, but my head was not okay. Singeenda nitulie mahali nifikirie niangalie vitu zangu zingine. I don't want to discover anything other stolen thing. Mimi kwanza ni deal na hizi nipate and then I go for niangalie zingine. 'Cause hata zile stocks hawajarudisha. Nani alikwambia walirudishia hata stocks zangu zile za duka? That is why naona kama ni pia wewe okay. Wacha nisiende hiyo side juu
Kama unaona ni kama siwezi kusaidia, you better look for someone else.
No, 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 sisemi hivyo hapo, sisemi hivyo. Nisaidie tu venye unaweza. Just like a good friend.
Na mi sitaki ikae ni kama unanibeg kwa sababu mi niko ready kukusaidia, but ni wewe bado una nimekwambia cool down.
Najua, I wish utanijua tu baadaye. You'll come to realize whom you are dealing with. I'm a very honest man.
And I Honest, but the moment tumetoka hapa you just go and start doing your things there, alafu kinakuramba unarudi hapa.
Very honest. And I don't repeat myself. I wish we do away with this through this one thing. Nisaidie nitafutie daktari, sawa? And I'm begging you for the last time. Nisaidie niitie huyu daktari anifanyie vile alifanya, then we go ahead, we see what else we can do.
That's the only thing we can do. Calling daktari.
Yes, Just call the doctor please for me. I will compensate his time very well. Na kama kuna mahali before you call him, I want us to go back to where we started. Is there anywhere I did go wrong? Maybe the doctor was not happy with me.
Like, mi sijui, mimi sijui hapo, siwezi kuambia mi sijui.
I trusted the doctor because of you, and he did what he was supposed to do. But the question is, where am I going wrong?
Yeye alikuja akafanya kazi yake. Unajua kitu cha kwanza Kidogo wakaniaru, daktari alikuja akafanya kazi yake, pepa zikapatika, zikaletwa, akashughulikia huyu mwanamke akaleta papers and now you tuwezi blame tuseme ati sijui point fingers tuseme so and so did this, so and so did that.
Where am I? Wambo, where am I going? You know, boy, I can do away with everything here.
It's okay.
I can discard everything and I live like there was nothing. These are my own properties. Yes.
Hakuna
They are not under her names, I know. But what she is doing with the papers, that is what is aching me. Hiyo ndio kitu inanisumbua. Ni nini anaweza kuwa anafanya na makaratasi zangu? So call the doctor please. If you are helping me, Yes.
We are going to call the doctor. Sawa? Tunapigia daktari simu. Atakuja.
Atakuja. Nihakikishie.
Nimesema nitampigia.
Atakuja.
Nimesema nitampigia simu tafadhali.
I trust you.
I want to check these papers again because I don't Ni sawa, let me check them.
These are not my names. These are fake. These are just Normal papers. You can even light fires with. Hii hakuna kitu iko hapa ya maana. Ni maandishi tu.
Even the Signatures here.
Nothing. I told you.
These are forged Papers.
But I want to do this, eh? Before you call the doctor. Make sure that I am normal because I don't see like I am. Nasikia kama niko abnormal. Ni nini unaangalia? Kuna kitu ya maana hapo? Nothing.
Unajua hiyo impatient yako ndo nimekwambia, hiyo ndo iwezi saidia.
It's sawa, it's okay.
You asking for help, the next minute ndo huyo tena.
It's okay.
Si you relax mzai. Tafadhali mister. I really don't know how it came to reach to this point. Sielewi kabisa kabisa, but najua tutafika mwisho wa hii.
What do you Want to help me? What do you want so that you can help?
Unajua unaona ni kama sitaki kukusaidia. Mbona unaona ni kama sitaki kukusaidia?
I remember I heard you calling the doctor. Did you call him?
Sijapiga simu lakini nimesema daktari atakuja. Sawa.
Oh, sawa, it's okay. Yeah, relax until you tell me what else will do.
Na I don't Want you to cry kwa show yangu tafadhali. I know it hurts but I don't want you to cry here. Be strong.
I be strong where I have lost my everything, when I'm losing my everything out of my hands.
Kindly be strong.
It's okay.